Familia moja inatafuta haki kwa jamaa wao kwa jina Mwendwa Muteti ambaye anadaiwa kunyolewa kwa kisu na afisa wa polisi alipokuwa amezuiliwa kwenye stesheni ya polisi ya Matiliku katika kaunti ya Makueni. Inasemekana kwamba Muteti na afisa husika walizozania mwanamke mmoja vikali wakiwa kwenye mangwe ya mvinyo. Kisha afisa huyo akamkamata mvita wake ambaye ni mwana bodaboda Hobela Hobela mpaka kwenye stesheni alipomnyoa kwa kisu. Wanabodaboda wenza wa Mwenda walifika kumwokoa mwenzao na kumkimbiza katika hospitali ya kaunti ndogo ya Matiliku. Familia hata hivyo inataka haki.
Ninyoa na aniachilie niende, niko na nywele inakaa vibaya. Yaani ananinyoa tu juu niko na makosa, na hiyo makosa nikimuuliza makosa ni gani aniambii. Alinishika nywele hivi akaninyoa na kisu hivi. Sasa mimi nisikia kisu imeingia ndani, nikamwambia mbona umenikata? Yeye kuangalia akaona ni damu inamwangika. Sasa akaniacha, akaanza kuniambia niende hospitalini. Mimi nikakataa kuenda hospitalini.
Alikuwa anakosania tu madem juu alikataliwa, nilimkataa, yani ni mimi nilimkataa, nikamwambia sitoki hiyo story.